Hicho. Lakini sasa tuzamie hili ambapo ni siku 9 sasa tangu kutokea kwa shambulizi la Todonyang eneo la mpaka wa Kenya na Ethiopia, na serikali ya Kenya imefanikiwa kupata miili mitatu tu. Zaidi ya Kenya ama juhudi za Kenya kuopoa miili mingine pamoja na vifaa vya uvuvi zimegonga mwamba. Imebainika kwamba wavuvi hao wa Kenya waliuawa katika upande wa Kenya, lakini upande wa Ethiopia wanajaribu kuvuruga shughuli za kupata miili hiyo kama njia moja ya kuficha ushahidi wa mauaji hayo. Familia zilizoathirika zinalalamikia hatua ya kuchukua muda kupatikana kwa miili hiyo huko Ziwa Turkana. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, watu 47 bado hawajapatikana huku miili mitatu pekee ikiwa imepatikana.
Ile timu yetu ambayo ilienda leo kule, kuanzia kesho tutaingia ndani ya bahari ili tutafute ndugu zetu ambao walipotea kuanzia kesho, na vile vile vifaa vyetu ya kuvua samaki na yale mengine yote yatashughulikiwa kesho.
Hii maneno tangu ianze hapa Todonyang, tumekuwa hata hatuna ile ufahamu ya kuonekana kama sisi ni watu wa Kenya. Kwa sababu gani? Sisi tumeuliwa tukiwa watu wengi, mali yetu imechukuliwa, maboti plus na manet.
Ngetira tena vile iko hivi. Marile ndio anaishi hapo, anaishi Latira. Na hapo vile anaishi hapo pale ya Kenya ambaye mimi nimpata yuko na mabikoni yuko hapo. Amemaliza watu kwa area ya Kenya. Amemaliza watu kwa area ya Kenya. Na Kenya hajaamua kitu chochote. Hajaamua kitu chochote.
Na ikiwa ulimwengu unaadhimisha siku ya wanyamapori hii leo kote duniani.